Miongoni mwa mambo ambayo mimi ninazingatia sana pale ambapo ninapokuletea ramani, huwa ninahakikisha kile ninachokileta mbele yako sicho ambacho umezoea kukiona sehemu zingine. Nafikiri hili linajieleza hata unapokuwa unatazama ramani hii hapa. Hapa nimekuletea ramani ambayo ni simple, ndogo ndogo, nzuri ya kisasa, ukijenga kokote hii ina take over. Ukijenga kokote haitakufanya ukae kinyonge, hata kama umeijenga sehemu ambazo ni za kishua. Sawa, nisikize nikwambie kitu bwana. Hili jengo lina vyumba viwili vya kulala. Sawa, nitalizungusha hapa uweze kuliona katika mzunguko wote, kila upande utaona. Hili jengo lina vyumba viwili vya kulala, na katika vyumba hivyo viwili chumba kimoja ni self cha, lakini chumba kingine ni cha kawaida, ni single. Pamoja na kwamba kuna chumba kimoja cha kawaida ambacho ni single, humu ndani kuna choo cha public, sebule pamoja na jiko, na kila kitu kina nafasi yake. Nafasi ni kubwa sana na ni nzuri kwa namna yake. Nikwambie tu ya kwamba una uwezo wa kutazama ramani zaidi kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii, wewe utakuwa unapata fursa au nafasi ya kutazama ramani hizo kupitia WhatsApp yako. Cha kufanya ni rahisi sana. Kuna hii namba ambayo unaiona chini hapa kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758 260 690. Namba hii inapatikana WhatsApp bana, muda wowote ule pale masaa 24. Tutumie message WhatsApp kwenye namba hiyo ya simu ambayo ni 0758 260 690. Andika neno niunge. Sawa, andika neno niunge. Wewe neno hilo hilo tu ndo uandike, usiandike hata mambo mengi. Labda kama utakuwa unahitaji ramani hapo unaweza ukatupatia maelezo ya kutosha kutokana na ramani unayohitaji. Ila kama unataka nikuunge kwenye grupu au kwenye channel ambayo itakufanya huo unatazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii, basi wewe andika tu neno niunge kupitia WhatsApp namba hiyo hapo inaonekana chini hapo. Baada ya hapo nitakupatia link, na kupitia link hiyo utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu na utakuwa unapata muda wa kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nirudi kwenye ramani yetu. Hii ramani kwanza, ukija kwenye upande wa bati, hizi bati ni 50 za futi 10. Sawa, nafikiri zinaonekana. Kila kitu nataka nikiweke kwa ushahidi, kila mtu aweze kutazama vizuri. Hizi bati bwana ni 50 za futi 10, lakini pia ukija kwenye mbao za kenchi ni mbao 100 kamili ndizo ambazo zitakazotumika kwa ujenzi wa hili jengo. Sasa kitu kingine ni kwamba hili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 1400, lakini kama utatumia tofali za kuchoma hapa utatumia jumla ya tofali 5000 kamili. Nikwambie kitu, hizi tofali ninazozitaja ni zile zitakazotumika kwenye ujenzi wa boma peke yake. Kuna watu wanaojiuliza maswali, boma ni nini? Haya maswali yapo. Mtu anajiuliza kwamba boma ni nini? Boma ni nini? Sasa boma ni hili hapa, ni hili ambalo litakalobaki baada ya kugundua hivi vitu ambavyo utaviona hapa. Kitu cha kwanza nitatoa hii, nimetoa bati, na kitu cha pili nitaondoa msingi. Hili hapa linalobaki, hili hapa hili ndiyo boma. Ukisikia kwamba tofali zitakazotumika kwenye ujenzi wa boma, basi boma ni hili hapa. Boma halihusishi msingi, boma halihusishi bati. Kwa hiyo ujenzi wa boma maana yake boma ni hili hapa. Sasa sijui hapo nitakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo hizi tofali ninazozitaja ni zile zitakazotumika kwenye ujenzi wa hili boma. And then baada ya hapo sasa, taarifa zingine nafikiri ndizo nilikuwa nimeshazitaja. Taarifa ambazo zitakazotumika kuandaa msingi, kwa maana ya huu msingi huu unaonekana hapa. Sawa, msingi huu hapa, hizi huwa zinategemeana na vitu vikuu viwili. Cha kwanza ni aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako, na aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako unaweza ukahusika vipi kwenye maandalizi ya msingi. Iko hivi, kwenye maandalizi ya msingi, aina ya udongo unatoa majibu ya wewe utauzamisha msingi wako chini kwa urefu kiasi gani ili kuweza kuinua jengo lako. Kwa mfano, kuna tabia za udongo ambazo zinaweza zikakulazimisha wewe ufanye vitu fulani hivi kuifanya jengo lako liwe bora zaidi. Aina ya udongo ambayo inaweza ikakulazimisha utumie material mengi zaidi kutengeneza jengo lako, ya kwanza ni udongo wa mfinyanzi. Unapojenga kwenye udongo wa mfinyanzi, kama jengo ni kubwa, sawa, utalazimika kutumia msingi ambao umeenda chini kidogo sana na kiwango kikubwa sana cha zege kuhakikisha kwamba msingi wako unakuwa imara, kwa sababu udongo wa mfinyanzi una tabia ya kusinyaa na kutanuka. Kwa hiyo kila ninapokuwa nafanya kitendo hicho cha kusinyaa na kutanuka, msingi wako ikiwa ni wa kawaida mdogo, utafanya jengo lako liweke mipasuko au liweze kubomoka au lipoteze ubora wake. Hiyo ni maana na udongo wa mfinyanzi. Nafikiri nisielezee sana nikakukwaza kwamba video itakuwa ndefu sana. Ukija kwenye udongo wa mchanga, pia mchanga una tabia ya kuhama. Sawa?
Ila kwenye udongo wa mfinyanzi nilikuwa sijaongelea kitu kimoja. Kama jengo ni dogo la namna hii hapa, bado msingi unaweza ukawa wa kawaida na isikupe madhara. Ila hata kama msingi utakuwa wa kawaida, bado utatakiwa kuhakikisha kwamba kiwango cha simenti kinakuwa kidogo kimezingatiwa. Ya uwe na tahadhari pia. Mchanga una tabia ya kuhama. Kwa unapojenga eneo ambalo lina mchanga, hakikisha msingi wako umeenda chini zaidi mpaka kumaliza layer ya mchanga na kukuta ardhi ngumu, ili hata ikitokea mchanga umehama, jengo lako lisibaki linaelea juu juu. Nafikiri udongo wa tiftifu nao pia una tabia ya kutitia. Yaani kuna baadhi ya vitu vingi washirikishe mafundi, nisielezee sana, mafundi anaweza akakusaidia kwa kupatia taarifa zaidi. Hapa ngoja tuangalie mpangilio wa ndani ukoje. Ndani pamekaa vipi? Sawa. Ndani pako hivi. Sawa. Hichi hapa ni chumba chetu ambacho ni self, choo chake hichi hapa, na hii ni passage. Baada ya passage, nafikiri hapa nilisahau kuweka mlango. Hebu ngoja niweke huu mlango bwana, tuendelee kuelezeana vitu ambavyo mambo kwa ushahidi wanasema. Sawa. Hichi hapa ni chumba self na hii ni passage. Huu ni mlango kuingia katika chumba hichi ambacho ni single. Sijakilebo lakini nitakuja kukionyesha hapo mbele vizuri tu. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kuwa sawa. Baada ya hapo, hichi ni choo cha public kwa sababu kipo karibu sana na chumba hichi ambacho ni single. And then tutakuja kukutana na sebule, jiko. Hii ni veranda upande wa mbele, lakini upande wa nyuma kuna mlango tu wa kutokea upande wa nyuma wa jiko. Sasa hapa nafikiri naweza nikawa nimeelezea vizuri. Upana wa hili jengo ni mita 7.9. Wengine wamekuwa nauliza, wanatazama tu kwenye ramani. Hii 7950 ina maana gani? Hizi ni millimeters, ni vipimo vilivyopo katika mfumo wa milimita au katika format ya millimeters. Kwa hiyo 7950 ina maana ya mita 7.95. Sawa? Ina maana ya mita 7.95 au kwenye sentimita ni sentimita 795. Ila tuje kwenye mita ndio rahisi. Kwa hiyo tunatambua jengo hili lilikuwa na upana wa mita 7.9 na urefu wa mita 9.6. Kwa hiyo ujumla jengo hili liko hivi. Kama kiwanja chako kina upana wa mita 11 na urefu wa mita tuseme 12, of course unaweza ukalijenga hili jengo vizuri na likaweza kuoperate kwa uzuri zaidi na kila kitu kikiendelea kuwa sawa kama ambavyo unaweza kutazama hapa. Sawa, muonekano ndo kama nimeweza kukuonesha hapo awali, lakini naomba nikuonyeshe namna ambavyo itakavyokuwa inaonekana pale ambapo utakapokuwa tayari umeenda kuijenga. Usiondoke, kaa karibu nami na kuonesha picha za muonekano utakapokuwa umejenga itakuwa inaonekanaje. Hatimaye muonekano wa jengo utakuwa hivi ambavyo unaonekana hapo. Kumbuka mpangilio halisi sasa wa jengo letu utakuwa unaonekana hivi. Upana wa mita 7.9 na urefu ni mita 9.6, na vyumba mpangilio wake utaonekana vizuri sana kama ambavyo unaweza kuona kana hapo. Nafikiri hapa sasa unasomeka vizuri, hata ile passage ambayo ipo katikati kati ya sebule na vyumba inaonekana vizuri. Kitu kizuri kingine ambacho ninachokielezea katika muonekano huu ni kwamba ukiwa unaingia sebuleni, ukitazama upande wa pili hautaona mlango wa choo wala hautaona mlango wa vyumba. Hii huwa inaleta faragha sana kwa mtu ambaye anaingia chooni, hasa wale wanaotumia choo cha public. Kwa hiyo usalama upo wa kutosha, naweza kusema hivyo. Nikukumbushe tena na tena na tena, namba hii unaiona kwenye kioo cha simu yako hapo upande wa chini kulia, inapatikana WhatsApp. Kama unataka kutazama ramani kupitia WhatsApp yako ni rahisi sana, na cha kufanya ni hivi: tutumie message WhatsApp kwenye namba hii, andika neno niunge, na baada ya hapo nitakupatia link, na kupitia link hiyo utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu, na kila tunapokuwa tunaweka ramani hizo utakuwa unapata fursa ya kuzitazama ramani hizo kupitia WhatsApp yako. Lakini pia usisahau kutufollow mitandao yote ya kijamii. Endelea kuenjoy kwa kutazama picha zaidi za hili jengo katika kila upande.
Yeah. Yeah. Ndoto yako inaanza leo, usisite rafiki yangu, jenga kwa mpango sahihi, uepuke hasara nyingi. Ramani bora ni msingi wa mafanikio. Makazi Mpanda tunakuletea ubora wa kweli. Kila kona imepangwa, kila chumba kina mwanga, uzuri na usalama, vyote vinakwenda pamoja.
Ramani ya kisasa, Makazi Mpanda, tunaleta kiwango cha juu sana, nyumba nzuri, imara, yenye kuvutia macho. Anza nasi leo, ndoto yako iwe.